Wilaya ya Mbogwe kwa historia ni wilaya inayounda mkoa wa Geita kati ya wilaya tano, na wilaya hii ina halmashauri moja, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe.
Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ni kati ya halmashauri sita zinazopatikana katika mkoa wa Geita, na halmashauri hii ilianzishwa mwaka 2012.
Ni wilaya ambayo ina shughuli za kiuchumi za sekta tatu. Sekta ya kwanza ni sekta ya kilimo, ni sekta kubwa ambayo sehemu kubwa ya wananchi wanajishughulisha na kilimo cha mpunga na mahindi, na sehemu kubwa wanafanya shughuli za mifugo na shughuli za madini.
Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe inazo jumla ya vijiji 87 na inazo kata za kiutawala 17.
Tunafanya shughuli ambazo ni kwa manufaa ya wananchi katika sekta ya afya, sekta ya elimu pamoja na sekta ya kilimo.
Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe imepiga hatua kubwa katika sekta ya elimu, katika ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile katika kuinua wananchi kiuchumi. Katika upande wa elimu, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe inazo shule za sekondari 22, lakini vile vile katika huu mwaka wa fedha uliopita tumeweza kujenga shule nyingine mpya mbili ambazo zitakuwa na jumla ya shule 24. Na shule mbili ambazo tumejenga, kuna shule moja inaitwa shule ya Amari, ni shule ya kisasa ambayo imegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 600.
Kwa maeneo yetu ya mkoa kwanza wa Geita huu wote hatukuwa na shule kama hii, na kwamba hii shule ndio imekuwa ya kwanza kwa upande wa shule za ufundi. Mwanzo tulikuwa na shule tu za kawaida, kwa mfano pale kuna Mbogwe Sekondari. Hii shule wanasoma watu kwa vitendo wakati mwingine. Sasa mtu akisoma hapo, wakati mwingine akasomea uinjinia, hata kama akiishia darasa la 4, akija kijijini lazima atajiajiri yeye mwenyewe.
Lakini vile vile tumejenga shule mpya ya sekondari Ikungigazi, ni shule ambayo ina facility zote. Imegharimu jumla ya milioni 584 na shule hiyo tayari imekamilika, na yeye tunatarajia kuanzia Januari mwaka kesho shule hiyo na eneo itaanza kufanya kazi. Shule ya sekondari ya Rulembela tumejenga mabweni mawili, tumejenga madarasa lakini na matundu ya vyoo.
Kwa kweli serikali imetushika mkono sana mahali pakubwa, kwani hapo awali tulikuwa na changamoto ya mabweni katika shule yetu. Kwamba yani wanafunzi tulikuwa tukibanana sana katika mabweni machache ambayo yalikuwa hapo awali. Lakini kwa sasa tumekuwa na nafasi kubwa ambayo wanafunzi wengi wanaweza kulala pale kwenye mabweni kiasi kwamba hakuna mwingiliano na wala mbanano wowote ambao uliopo sasa hivi.
Ni serikali imetushika mkono kweli kweli. Leo tunayo mabweni ambayo yamejengwa na serikali hii. Furaha tulionayo kama wananchi na viongozi wa chama, kwa kweli tumefurahi mno. Lakini sisi kama Rulembela, shukurani zetu kwa watoto wetu ambao wanaishi katika eneo hili, elimu hiyo watakuwa wanaipata kwa urahisi zaidi, kwani watakuwa katika hali ya usalama zaidi, hasa watoto wa kike.
Katika kata ya Nyakafuru kulikuwa na changamoto kidogo ya afya. Kwa hiyo tunatarajia tujenge kituo kipya cha afya, lakini kituo hicho kwa malengo yetu ya baadaye tunataka iwe hospitali nyingine ya wilaya. Na mpaka sasa tunaelekea, tuko katika karibia asilimia 80 ya ukamilishaji wa kituo cha afya ambacho halmashauri kupitia mapato yake ya ndani tumepeleka milioni 100 na kazi inaendelea.
Mradi wa zahanati ya Rubeho tumeupokea vizuri kwa sababu akina mama wengi walikuwa wanaenda kujifungulia Masumbwe, ni umbali, lakini kwa sasa hivi wako hapa karibu kijiji cha Rubeho, najifungulia hapa karibu tu, yani naona wameupokea mradi huu vizuri kweli.
Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ni miongoni mwa halmashauri sita za mkoa wa Geita ambazo zinatekeleza mradi wa SRWSS ambao ni Sustainable Rural Water Supply and Sanitation, kwa Kiswahili ikiwa na maana kwamba huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira vijijini. Na halmashauri ya Mbogwe ni miongoni mwa halmashauri zilizonufaika na mradi huu kwa sababu wakati tunaanza hatukuwa na kituo kimoja ambacho kilikuwa na kichomea taka rafiki kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Vichomea taka vyote ambavyo tulikuwa navyo vilikuwa vinahusisha katika uchafuzi wa mazingira. Lakini tangu tupate mradi huu mwaka 2020 na mpaka sasa 2025 tuna takriban ya vichomea taka 32 ambavyo ni vichomea taka vya kisasa, ikiwa na maana kwamba tuna vichomea taka 30 vya Mark 3 ambavyo vinatumia nishati rafiki, unaweza kutumia makaa ya mawe pamoja na nishati isiyochafua mazingira. Lakini tumeenda mbali zaidi, tuna vichomea taka viwili katika hospitali ya wilaya pamoja na kituo cha afya Masumbwe ambacho vichomea taka hivi vinatumia umeme pamoja na diesel. Hizi nishati zote ni rafiki, haziwezi kuchafua mazingira. Kwa hiyo tunaona kwamba halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinaunga mkono kabisa jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika utunzaji wa mazingira na kwa kutumia nishati mbadala, nishati rafiki.
Na tunatarajia vile vile wakati wa sherehe za mbio za Mwenge mwaka huu tutatoa majiko ya umeme katika kuunga juhudi serikali katika kuhakikisha kwamba nishati safi inatumika. Lakini katika upande wa ukusanyaji wa mapato mwaka wa fedha uliopita mwaka 25 mwaka 24 25 tumeweza kukusanya mapato kwa asilimia 103, na hili jambo ni kwa kweli tangu wilaya hii ianzishwe ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba tunazidi kukua katika ukusanyaji wa mapato. Lakini sambamba na hili hata mapato tunayokusanya tunajaribu kurudisha kwa wananchi. Kwa mwaka wa fedha uliopita tulipeleka zaidi ya milioni 480 kama mikopo ya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Na kubwa zaidi tutoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoleta fedha nyingi katika halmashauri yetu. Zaidi ya bilioni 36 zinakuja katika wilaya yetu katika kutekeleza miradi mbalimbali. Kuna miradi ya afya, kuna miradi ya elimu, lakini vile vile katika uendelezaji wa jengo la utawala halmashauri tumepata fedha. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaipa upendeleo wa kipekee halmashauri yetu ya wilaya kwa kutuletea fedha za kufanya shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa DC kwa namna anavyotusimamia kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinaletwa kutoka serikali kuu zinatekeleza kile kitu ambacho ni matarajio ya serikali.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 tunategemea kupokea katika wilaya yetu ya Mbogwe tarehe 4 mwezi wa 9, ambao utakimbia takribani kilomita zisizopungua 80 kutoka kuupokea mpaka kwenda kuukabidhi, na tunategemea kuukimbiza na katika miradi isiyopungua 6, kwa maana ya miradi itakayokatisha katika kata zisizopungua 5. Hivyo katika maandalizi na mpango mzima wa kuhakikisha Mwenge wa Uhuru unapokelewa na unatunzwa na kwenda kuukabidhi, mkuu wa wilaya ya Mbogwe chini ya usimamizi wake tumejipanga vizuri, na mkurugenzi wa halmashauri na timu yake wamejipanga vizuri, kwa sababu tunafanya kazi kama timu. Tuko tayari kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 katika wilaya yetu ya Mbogwe.